Bado na siasa sasa ndiye mnapapaswa ngoma. Hey, hapa niliona mmekuja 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 na huyu Matiang'i, sasa hii Matiang'i umeweka chini. Mkakuja naona jamaa anaitwa Okiya Omtatah, Okiya Omtatah, Okiya Omtatah, sasa hii mmeweka chini. Mkakuja mbio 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 mbio, Wamunyoro, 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 sasa hii naona iko huko Amerika. Hata wenye wako Amerika pia wanalalamika, wanasema na handle tu watu wa mlima peke yao. My friend, hii tuliwaambia hii ni hot soup, na kama hujui kukunywa kwenda mashindano ya kukunywa uji moto, achana nayo. Na kama hauna mkia usiende mkutano ya nyani. Sisi tunaambianga hivyo, na sheria ya ugali, ngoja maji chemuke itokote. Ukijaribu kuweka unga kama haijatokota utaona vituko, utakunywa uji badala ya ugali. Sasa William Samuel Ruto miaka ni 10, na sisi tulisema kama sio 10 tutafikiria 20. Sisi tunaona hapa hatuwezi kaa Kenya hii ati watu wakulima wa samaki, watu ambao wako na Lake Victoria na factory ya samaki iko Thika. Hatuwezi kaa Kenya hii ati Wamasai ndio wachungaji wa ng'ombe, wao ndio wanajua mambo ya hides and skin na factory iko Limuru. Bwana Ruto, tunataka hizi vitu ucheze nazo venye inafaa, ucheze nazo venye inafaa, kila mtu apate haki yake, na hiyo haki kama itachukua miaka 100, kaa kwa hiyo kiti, sisi hatujali, tunataka haki ipatikane. Hatuwezi kaa Kenya hii ati bandari ya watu wa Mombasa inachukuliwa inapelekwa Naivasha, haiwezekani. Ruto, lazima watu wapate haki zao. Hatuwezi kaa Kenya hii na Ndung'u ripoti ijafunguliwa, watu hawajapata historical injustices ijakuwa solved. Na Ruto hata kama ni miaka 100, kaa hapo, hizo vitu zifanyike kwanza. Hatuwezi Kenya, hatutukae Kenya hii SGR imekwama pale Naivasha, ijafika Kisumu wala Malaba, na mnasema ende. Hapana, lazima zimalizike. Kama ni miaka 100 akae zimalizike kwa kwanza. Hatuwezi kaa Kenya hii ati saa zile watu wa Western wakienda nyumbani Disemba, ati jamu inakuwa hivi pale Salgaa nini, ajali zinafanyika. Ay, hapana, lazima hiyo dual road ya kutoka Nairobi mpaka Salgaa ikigawanyisha kwenda Kapsabet, watu wa Kisii, watu wa kwenda Kisumu na kushika ruti ya pale Kakamega, kuizi hiyo congestion ya Disemba ifanyike hata kana miaka 100. Ruto akae hapo. Wewe kama Ruto alishamalizana shida zako, maliza, sisi pia tulia, hata sisi tumalizane na yeye. Na hajamaliza shida za watu wengi hapo sasa, na dili kidogo kidogo. Akitoka hapa enda solve shida za Waturkana. Akitoka hapa aende North Rift. Simuliona ile barabara alikuwa anakemea ile ya North Eastern for the first time, kutoka barabara ya kuenda straight forward mpaka Mandera ikiconnect Ethiopia na Somalia. Bwana, hata sahii wa Somalia pia wanajiita kama Wakenya. Hapo awali sijui kama walikuanga Wakenya. Shida ilikuwa tu watu wanakaa kwa desert, hawana maji, alafu tena hawana barabara. Sasa ukimalizana na barabara nani, Ruto, hakikisha maji inapatikana huko. Kama itachukua miaka 100, malizana na maji Northeastern kwanza. So kwa hivyo prepare psychologically. Prepare psychologically. Ruto, miaka ni 10 na kitu. Tukiona miaka 10 hujamaliza miradi, tunakwambia 10 tena amalize miradi. Tukiona tena hujamaliza tena tunaongeza 10 until further notice. Na hiyo mtuambii, katiba ni makaratasi na sisi na sheria sisi ndio hutengeneza sheria. Sheria itengenezangi sisi, sisi raia ndio tunatengeneza katiba na katiba ni makaratasi. Kwani kurepeal tu ya section na kusema Ruto enda miaka 100 kuna shida gani? Kutoa tu haya. Sisi tunajua kuna watu wanalalamika, wale wanafaidika na factory ya Kisumu ambao ni ya watu wa Kisumu ndio wanalalamika. Wale wanafaidika na mambo ya factory ya Wamasai ya hide and skin, hao ndio wanalalamika. Sasa tunataka yale mazuri yenye Jomo Kenyatta alifanya kule Central, yenye Uhuru Muigai Kenyatta alifanya kule Central, Moi alijaribu kuifanya kule Rift Valley ya kumalizia. Ruto malizia kule Rift Valley, ukimaliza anza tena area zingine pia zifaidike. Mr. Speaker, mimi sina maneno mengi, lakini biashara yangu kubwa, area yangu kubwa, hata heri Nipatie break bibi yangu kutingisha yeye usiku, lakini nishughulike ya biashara ya Ruto kwenda miaka 100 na kitu. Hapo ndio mimi niko hapo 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 hapo, tunasonga hapo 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 hapo.